Wasichokifahamu, Waafrika wanatakiwa wamkubali Donald Trump kwa sababu sera zake yeye anasema ni Marekani kwanza. Kwa hiyo huwa haingilii sana mambo ya nje ya Amerika. Hii ni advantage kwa bara la Afrika kwa sababu kila siku tunaona kuna wanaharakati kibao huwa wanalalamika kwamba wananyonywa na mataifa ya Ulaya na mataifa ya Marekani. Kwa hiyo ni fursa kwenu, kama Trump akishashika madarakani, akiingia Ikulu, atadili na mambo yake ya ndani. Kwa hiyo Afrika nyewe mtaendelea kuendesha mambo yenu kwa uhuru na vitu vya kawaida, kwa sababu tunafahamu Democratic ndio watu ambao wanaopenda vita kwa wachambuzi wanavyoelewa, Democratic wanapenda vita. Republican wao huwa hawapendi vita, watu wa amani, na ndio maana Trump anakwambia siku zote, nataka nitengeneze uchumi wa Marekani, nataka nitengeneze Marekani iwe kubwa tena, kwa sababu sasa hivi Marekani inadharaulika duniani kote. Sasa nilikuwa na kitu cha kuzungumza kwa sababu ya ambacho hiki ni muhimu sana watu wakifahamu. Cha kwanza, Trump lazima asipendwe na Democratic. Moja, anapinga ushoga. Mbili, anapinga mambo ya usagaji. Tatu, hapendi utoaji wa mimba. Kuna majimbo kibao Marekani wameyapitisha kutoa mimba ni sheria inapitishwa, ni ruksa kwamba haushtakiwi, lakini Trump yeye hivyo ni vitu anavyopinga. Kwa hiyo Trump yupo kasimama na Afrika. Ehe, namaanisha nini kusimama kwa Afrika? Kasimama na Afrika kwa sababu hataki mapenzi ya jinsia moja.